Sasa kwa nilipokuwa nakuja hapa kwenye ziara, nikazunguka nikaona ili jimbo linachezewa, tuna maneno mengi, tojo nyingi, ubabe kupigia watu kifua, uongozi hauendi hivyo. Nikasema ngoja nije hapa niwashikishe hawa jamaa adabu, na adabu mtaishika. Sasa nikuonyeshe kwanza, nyie watu wa Chadema nyie, nashangaa watu wanapigia makofi. Unajua nawajua sana mimi, nawashangaa sababu wengine hawa hawawajui nyie, mimi nawajua. Hivi pale sasa kuna chama pale pale, kuna chama tena? Nchi hii ni Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia. Ukienda Chadema Mama Samia, ukienda Kavu Mama Samia, ukienda ACD Mama Samia, ukija CCM ni CCM tu mzee. Hizo shida itakuumiza. Njoo hapa kwenye kivuli. Njoo kwenye kivuli. Sasa nilipokuja ndugu zangu, nataka mnisaidie. Hawa walikaa miaka 5 na wakaongoza na halmashauri. Nimesikia wanataja sana hapa kituo cha afya cha Sirari. Lakini wakiwa hapo walihamisha x-ray machine kutoka Sirari wakapeleka Nyamwaga. Wananchi wa Sirari wakalalamika, nikamwambia msilalamike, mtatenda. Nimeongea na Mama Samia ameleta x-ray ya milioni 350 hapa, mnapimwa hapa Sirari. Lakini hao waliruhusu kahama kwenda kule. Uongo kweli? Tumemaliza viporo. Lakini tumeleta madaktari hapa na manesi hapa Sirari. Huyu jamaa ukizungumza habari ya afya, nitazungumza tarafa ya Inchugu. Maana unajua kuna watu wanafanya hapa siasa wanaonyesha habari ya ukabila ukoo. Lakini mimi nitakuonyesha mimi ni Mwirege, sio? Ulikuwa unamwambia mwenyekiti huyu wa jimbo hapa kwamba sasa hivi waulize rambirambi ametoa shilingi ngapi hapa? Si mwana sisi ndio amefariki? Hakutoa senti 5. Kwao wanachukua michango wanafanya harambee kwao. Ni binafsi sana hao jamaa. Lakini mimi kama mbunge, misiba ambayo nimekuja kwa wakili haihesabiki. Uongo kweli? Hata ule mchungaji nilikuwepo, kote unafika. Kwa hiyo nimeshiriki yote ya Chadema yote. Hakuna msiba naambiwa mimi nisishiriki. Kwa hiyo nilishiriki. Lakini ukienda kwenye afya, nimesema kuna x-ray machine hapa, lakini hata ukienda Pemba kule, ndugu yenu ameongoza kuacha zahanati. Mimi Mwirege nimewapa zahanati Kiruba, Pemba, umeme waka kila mahali. Hata kwenye Bituchu nilienda kagusa umeme ukawaka pale kwao. Na sasa hivi kuna zahanati tumepeleka fedha kujenga nyumba ya mganga, watu watibiwe, wakila ni ndugu zangu. Kwa kuna mnyakigi ya Mbukira. Lakini ukienda pale Kitagutiti zahanati ile inarekebisha, fedha zipo kwenye akaunti. Shule inajengwa sekondari pale Ketenga nimechanga fedha. Lakini ukienda hapa Makerero nimeweka fedha, hiyo ni Bukira tu. Mbogi watoto wa chini kuna vumbi tu. Tumeweka floor, tumeweka maabara, sasa hivi imekuwa kama high school. Amesema mheshimiwa diwani hapa Kwitiro. Hakukuwa na umeme, umewaka umeme. Hakukuwa na maji, maji yapo. Sasa hivi bajeti hii tumepeleka fedha milioni 140 kujenga zahanati pale Kwitiro. Kwa ramani mwaka huu. Ina maana 2025 tutakuwa na zahanati pale Kwitiro na watu wanatibiwa. Shule yenu ile ilikuwa hohehahe, tumeongeza madarasa, tumeongeza mabweni, tumeweka na vitanda. Mwaka huu mwezi wa 5 advance Inchugu High School. Lakini hapa Lekicheli hawako na sekondari ndugu yangu. Leo kuna Nyansisine sekondari, kuna Lekicheli sekondari. Na maji hapo mradi wa zaidi ya shilingi bilioni 1. Acha huo Mama Samia kisima kirefu pale. Lakini mwaka huu tumetenga fedha milioni 140 tunajenga zahanati hapo Lekicheli. Wataamua wenyewe wanaweka sehemu gani. Kwa hizi kata zote tano hakuna mahali, hakuna mkono wa mbunge, hakuna mkono wa Mama Samia, hakuna mkono wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sisi hatuli maneno, tunaenda kwa vitendo. Vuka mpaka hapo Mwema. Leo tunakubilia sekondari, tumepeleka ninapozungumza kule mpaka Nyansisine kule juu karibu na Mto Marabu. Mkandarasi wa leo yuko site anafunga umeme upatikane. Lakini tumeenda kule Korotambe iko na zahanati ipo na umeme umewaka, makaravati yamewekwa. Nenda mpaka Nyabirongo leo kuna sekondari. Tumeweka mpaka maji. Lakini ukienda mpaka Bumera kuna zahanati ipo, lakini barabara zimejengwa na fedha CSR. Fedha CSR. Seme siseme? Nataka niwaambie hivi. Unapokuja kwenu hapa, kwa sababu maeneo mengine hamuendi, wanawadanganya kwamba hapa wanasema mamlaka ya mji. Wakienda Nyamongo wanawaambia mbunge amechukua hela zenu, amepeleka Sirari, kapeleka Pemba, kapeleka Kwitiro. Kwa hiyo wanasema wao wakiingia watazirudisha. Nataka niwaambie hapa, Mheshimiwa Sakala njoo. Hawa walipewa fedha wakati wao wakiwa CSR. Fedha ikataka kuhamishwa na mkuu wa mkoa kwenda mkoani.
Nikaizuie kabaki hapa. Wakatumia fedha shilingi bilioni 5.7 kwenye vijiji 11 kata 5. Ndio mliosikia simenti zimeoza, mifuko 3000 ni wao Chadomo. Mlipoambiwa kama kuna majengo yamekuwa hela nyingi ni wao. Ukienda Kengura zimeliwa ni wao. Nyamwaga kukamilika ni wao. Sisi nikasema mediwani, halmashauri hii sisi wote ni Wakurya, ni wamoja. Kama kuna kitu kinapatikana tugaone kidogo kidogo, lakini wale tuwazidishie. Tukachukua asilimia 30 tu tukagawa kwenye kata 21. Asilimia 70 kabaki kwenye kata zile 5. Sasa Sagara, hela yako CSR ambayo ndugu yenu anasema akiingia atarudisha Nyamongo, umepeleka madarasa wapi?
Mheshimiwa, ilikuja ikajenga madarasa matatu kwenye shule ya Kerioba, kwenye shule ya Sirari na kwenye shule ya Nyairoma. Jumla ya fedha iliyokuja hapa ni milioni 86 ziko ndani hii. Taarifa tulionayo Mheshimiwa Mbunge, taarifa tulionayo, fedha CSR inaenda kutujengea sehemu ya dampo. Habari yenyewe ndio.
Kwa hiyo ndugu yenu akija hapa, akienda kule ili apate uungwaji mkono, anaambia Waitara amechukua hela zenu, kapeleka Pemba, kapeleka Susuni. Lakini kila diwani akisimama, hii fedha umepeleka isaidie wananchi. Haikuwa nyumbani kwa Waitara. Sikujenga hata choo kwetu, sikupata hata shilingi 100. Hela hizo zimekuja kutoa changamoto za wananchi. Na mbunge lazima uweze kuhudumia watu wote wale. Kwa hiyo tumefanya. Lakini nilisikia siku moja kwenye clip, ndugu yenu anasema kwamba eti Nyansisini imejengwa na Regicheri na Bukira sekondari eti zimejengwa sehemu ambayo haikupimwa. Nikasema wewe unataka habari ya kupima? Watu wa Sirari walikuwa watoto wamejaa pale sekondari. Nataka niwape ujumbe wana CCM. Wana CCM, nataka niwaambie hivi, mimi nawaomba sana. Naomba sana. Mgombea wa Isasi ni bwana mdogo kwangu. Nimemlea kisiasa. Na mzuri siasa mzuri umri. Ila mimi sio mtu wa kujikomba sana. Sasa nataka niwaambie wana Sirari, nimetajia kata zenu 5. Na niliyozungumza mnaweza mkaenda mkauliza. Lakini hata mkienda hapo Ganyange, hiyo fedha ya CSR ipo, sekondari ipo, na maji yapo, na sekondari inajengwa, na barabara zimelimwa. Ukienda Magoto, madarasa yamejengwa, maji yameenda, na shule za msingi mpya tumejenga. Ukienda hapo Nyansicha, enda mpaka Iteremia, shule ya msingi imejengwa, maji yapo, barabara inapitika. Lakini toka hapo nenda mpaka Mliba, Bungulia sekondari imejengwa, Mliba sekondari imejengwa, Kobori imejengwa, Kagari imejengwa. Ukienda Itiro, kuna zahanati ya Itiro, sekondari ya Itiro, tujenga Bikonge, tujenga Kuigugu na Segese. Hata kwa tukaangalia nimejenga zahanati ipo pale. Lakini ukienda Nyanungu, Nyanungu ilikuwa shule sekondari ya kawaida, sasa hivi ni high school. Tumepeleka maji, tumepeleka mabweni, tumeweka na viti, imesajiliwa sawa sawa na Nchugu sekondari. Lakini sasa hivi tuna tena shule ya msingi inajengwa pale. Tunajenga zahanati kwenye Mangucha zahanati. Nenda pale Goronga, maji yapo, barabara inapitika. Nenda mpaka Kuyanja kuna kituo cha afya. Nenda mpaka Mlito, leo watoto wamefungua shule wanasoma. Nyamongo maji hayakuwepo, maji tunapeleka, kiwanja inajengwa, lakini pia watu wanafanya biashara. Lakini toka hapo nenda Matongo, zahanati mpya, sekondari mpya na maji yanapatikana. Njoo hapa Kibasuka, ukienda Wegita zahanati ipo, maji yapo, sekondari inajengwa. Ukienda hapo Nyarwana sekondari ipo na mabweni tumeweka. Lakini ukitoka hapo nenda mpaka Kiore, ina vijiji vitatu, Kewamamba watoto wanasoma, Nyegise tunakamilisha, Mkerege watoto wanasoma. Niendelee au nisiendelee? Kwa hiyo ukienda Manga, nenda Kumaswa, hakuna kata ambayo haijaguswa. Sasa kwa sababu hiyo nataka niwaombe mambo mawili tu. Hawa watu wa Chadema adabu, na Mungu atupe uzima, lakini msigombane nao. Nyie mnapo nafasi kama hivyo umesema tunapata majibu sawa sawa. Serikali za mitaa tupo pamoja hapa. Tutakuwa tunataja miradi kwenye kila kijiji. Tunauliza wananchi wachague maneno au miradi. Na hiyo kazi tutafanya kwa pamoja. Lakini 2025 wana CCM, mimi natamani sana, wanasema mimi sikushinda ubunge.
Unasikia? Wanasema sikushinda nini? Sasa kwa sababu njia ya muongo ni fupi, sisi mlete tu utaratibu ufanyike vizuri. Mimi nilikutana na bwana mdogo 2025, nyinyi mnasemaje? Na mimi namtamani sana. Na Isasi mwambie yule bwana mdogo hivi Waitara amesema asiwe anakimbia misiba akisikia anakuja. Tuwasiliane, misiba awepo, apewe maiki aseme na mimi niseme. Kwenye msiba hapo hapo. Tena hapa hapo Sirari. Juzi alikimbia Star TV. Nilimwambia wewe Sinyanda, wewe mwalike yeye na mimi nije, kwani nini bwana? Si tukutane?